الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanaume wanapokutana wenyewe mara nyingi huzungumza dhidi ya wanawake na hutengeneza kile ninachokiita chama cha wanaume, na mara nyingi husema mwanamke si mtu, na maneno mengine yanayoashiria kwamba mwanamke hana maana. Na kwa wakati huo huo kuna chama upande wa pili cha wanawake, na wao wanapokutana wakazungumza wenyewe husema mwanaume si mtu, wanaume hawafai, wanaume ni watu wabaya sana. Hii ni hali ambayo tumeizoea. Wakati fulani palipita kundi la wanawake na pakawepo pembezoni mwa barabara ile, njia ile, kundi la wanaume vile vile. Wale wanaume wakawatizama na kuwasindikiza wale wanawake kwa macho yao mpaka ilipofikia mahala mwanaume mmoja akasema maneno haya, akasema: inna nisaa shayatinu khuliqna lana wa na'udhu billahi min sharri shayatini. Akasema hawa wanawake ni mashaitani, wameumbwa kwa ajili yetu kututia mtihani. Wa na'udhu billahi min sharri ash-shayatin, na tunaomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya hawa mashaitani. Lakini mmoja katika wanawake waliopita pale, na yeye akageuka nyuma akajibu hivi: inna nisaa rayahinu khuliqna lakum wa kullukum yashtahi shamma rayahin. Wanawake ni mti wa mrehani unaotoa harufu nzuri, umeumbwa kwa ajili yenu. Wa kullukum yashtahi shamma arrayahin, na kila mmoja katika nyie anatamani kunusa harufu nzuri ya mrehani. Pakapiga kimya pale, fabuhita arrajul, mwanaume akanyamaza. Mara nyingi watu wanaokusanyika kwa kigezo cha makundi, dini yetu, nchi yetu, jinsia yetu, sisi, wao, mara nyingi yale makundi yanawatia upofu, hawaoni upande wa pili kwamba kuna kitu cha kunufaika. Hali kadhalika hata katika ilmu hufikia mahala kundi fulani la watu kwa misingi yao ya dini, ya kisiasa na mingine, Wakaamini kwamba hawana cha kupata kwa wengine, bali wengine ni shari kamili. Na ndipo inapofikia kwamba ilmu inapokuwa kwa mwingine huwa haitambulii kwamba ni ilmu mpaka iwe ni kwako au kwa mwenzi wako ambaye mnafanana. Na hili ni moja katika matatizo. Mwanaume husahau kwamba mwanamke ni mama yake pia, husahau kwamba mwanamke ni binti yake, lakini husahau kwamba ni shangazi yake, ni khala wake. Wakati ule huingia upofu kwa sababu ya misingi ya kikundi cha kijinsia. Kwa hivyo ilmu inaweza kuwa kwa asiyekuwa wewe na ikawa ni ilmu pia. Na mwanaume hawezi kuishi bila mwanamke kama ambavyo mwanamke anamhitajia mwanaume hawezi kuishi bila yeye. Ndugu zangu, tuko katika kueleza maana ya ilmu. Katika mazungumzo yetu ya jana tumetoa orodha ndefu ya wataalamu ambao wameelezea maana ya ilmu, na lengo letu ilikuwa ni kuashiria aina ya maneno fulani yaliyotumika ambayo wote wanakubaliana. Tunataka tuhitimishe na hayo maneno ili hatimaye tujue hasa elimu maana yake ni nini. Sasa katika mazungumzo yetu ya jana takriban tulifikia mtu wa 9 katika hao wataalamu. Lakini mbali na maneno ya Imamu Ali, mbali na maneno ya al-Imamu Sadiq, tuliwazungumza watu kama kina Ibn Sina, Ibn Rushd, kina Immanuel Kant, na tukawagawanya katika mafungu mbalimbali kihistoria. Wale wa zama za Wagiriki kina Socrates na Plato, wale wa zama za mwangaza kina Immanuel Kant, na wale Waislamu waliokuwa katika zama za gold, za dhahabu za Kiislamu kina Ibn Rushd na Ibn Sina na wengine. Leo tunakamilisha insha Allah. Katika hao ni Ibn Sina tumemzungumza jana. Leo tunamzungumzia mama mmoja wa Italia anayejulikana kwa jina la Maria Montessori. Kwa wale walimu ambao baadhi wako hapa au wanaosomea ualimu, wanajua kwamba huwezi kusomea ualimu na namna ya kufundisha kama hujamsomea huyu mama na wenzake, Maria Montessori, Pavlov, Skinner, Piaget, John Dewey na wengine. Lakini hawa huwezi kusoma bila kuwasoma. Sisi leo hatutaeleza mawazo yao katika ufundishaji. Huko mbeleni tutakuja kukutana nao, tutatizama wana nadharia gani katika suala zima la ufundishaji. Lakini miongoni mwa hao ni huyu mama Maria Montessori ambaye alikuwa ni daktari wa kwanza wa kike katika nchi ya Italia. Alizaliwa mwaka 1870. Nataka muelewe kwamba kumbe hata katika nchi kama Italy mwanamke hakuwa na fursa ya kusoma kiasi cha kufikia hadhi hiyo. Mwanamke wa kwanza daktari ni Maria Montessori, akaingia katika taaluma ya kufundisha watoto. Ana nadharia yake katika ufundishaji. Maria Montessori alikufa mwaka 1952, manake karne ya 20. Yeye anasema hivi, elimu ni mchakato. Tupigie mstari mchakato, neno ambalo tumeliona takriban kwa asilimia kubwa ya wataalamu, kwa maana Kiingereza chake ni process. Ni mchakato wa maendeleo wa akili. Kwa hiyo maendeleo ya akili, akili inaweza kuendelea, akili inaweza kudumaa, inaweza kuendelea, inaweza kukua kwa lugha nyingine, ambapo mtoto sasa, hao wanazungumzia mtoto, na kama tutakavyoona wenzake wote wamebezi katika mtoto, wanakusudia mtoto wa shule, ambapo mtoto anapata uelewa. Tumepata msamiati mpya, uelewa. Kule tuliona maarifa, tuliona ufahamu, hapa tunaona uelewa. Anapata uelewa wa dunia kupitia uzoefu, uchunguzi na kuunda maarifa mapya. Neno maarifa, maarifa mapya kutokana na yale aliyo tayari kujua. Yaani anayajua maarifa fulani kisha anaongeza maarifa mapya. Inawezekana anayajua kwa kusoma au anayajua kwa sababu anayo tangu awali. Tutakuja kukutana na Maria Montessori katika kaifa nataallamu, tusome vipi. Ana nadharia yake, lakini nadokeza tu, walimu wanajua kwamba mtoto na mwanafunzi unapoingia darasani, maanake amefinya yeye, hawa wamefinya katika ufundishaji, na sio maana tunaikusudia, tunazungumzia elimu kwa ujumla. Lakini ikifikia katika dhana ya ufundishaji, anasema mtoto anatakiwa ajifunze from known to unknown. Anza kumfundisha kuanzia anayoyajua kumpeleka katika asiyo yajua. Nadokeza tu hii mbinu tutaisoma huko. Kwa maana unapoingia darasani wapime watoto wanajua nini katika kile unachowafundisha, kuanzia pale uwapeleke katika ambacho hawakijui. From known to unknown, kuanzia kile anachokijua kumpeleka katika asichokijua kupitia kile anachokijua. Huyu ni nani? Maria Montessori. Wa mwisho katika tuliowachagua ni Jean Piaget, ambaye tumesema ni miongoni mwa wanaosomwa sana katika elimu. Huyu kazaliwa mwaka 1896 na kufa mwaka 1980. Kaishi umri mrefu. Ni wa Uswisi na yeye ni mwanasaikolojia. Anasema elimu ni mchakato wa maendeleo wa akili kama alivyosema Maria Montessori, na ndiyo maana wanadhana ya kitu kinachoitwa cognitive development, yaani lazima ujue ukuaji wa akili ya mtoto, na wamegawa ufundishaji kimiaka. Lakini nataka kusema hawa walimu wanazungumza ufundishaji. Tuko pamoja? Wanazungumza ufundishaji. Wale waliotangulia wanazungumza elimu kwa ujumla, hawa wanazungumza ufundishaji. Tuko pamoja? Ndio maana utawaona wamegawa mafungu ya ukuaji wa mtoto kwa sababu wa ukuaji wa akili yake, ubongo wake. Anasema ni mchakato wa maendeleo wa akili ambapo mtoto anapata uelewa wa dunia, na yeye anasema kupitia uzoefu mpaka mwisho. Nadhani maana yake inawiana kiasi fulani na ya Maria Montessori. Mimi nadhani tufanye khitamu sasa. Ukitizama tangu katika somo letu la jana, utagundua kuna mawazo fulani muhimu sana. Kwanza kuna maneno haya, kudhihirisha. Maana kuna kuficha alafu kuna kudhihirisha. Hili neno limetumika katika maana ya elimu, na hii imetumika katika maneno ya Imam Sadiq aliposema wal ma'rifatu idhharu dhalika an-nur, na maarifa ni kudhihirisha ile nuru iliyokuwepo. Ningeomba kidogo mtoto kule atulize, itadisturb huko kidogo. Wal ma'rifatu idhharu dhalika an-nur, na maarifa ni kudhihirisha ile nuru. Neno idharu, kudhihirisha. Sasa kinachodhihirishwa ni kipi? Ni kile ambacho tangu hapo kipo, eh? Sasa kinaibuliwa, kinakuwa wazi, kinaonekana. Nataka muelewe maana yake ni nini. Tunataka kulenga kwamba kuna chombo ambacho tayari kipo, lakini ni kama vile kimefunikwa, kinatakiwa kifunuliwe. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini katika maneno yalotumika namba mbili, kukuza maarifa. Swali, tunapozungumza kukuza, huwezi kukuza kitu ambacho hakipo. Ni kwamba kipo. Elimu ni hatua ya kukifanya kikue. Sijui kama amekwenda mtu kumtuliza mtoto huyo. Kwa hivyo elimu ni kufanya kikue, ndio maana ya kukuza huko.
Kukuza, lakini kinachokuzwa ni nini? Ametajwa ni maarifa. Kwa hivyo yapo. Namba tatu, kuamsha. Neno kuamsha. Kuamsha maana yake ni kwamba kile kitu kipo, kimelala tu, kinatakiwa kiamshwe. Kwa maana kikiamshwa ndio kinafanya kazi yake vizuri, si ndio? Kwa hiyo kuna neno kuamsha. Alafu namba 4 kuna neno kukumbuka, maarifa. Tunaposema kukumbuka ni kwamba jambo lipo limesahaulika, natakiwa likumbukwe. Huwezi kukumbuka jambo ambalo halikutangulia kuwepo. Wewe unakumbuka jambo fulani, mimi ndo kwanza nalisikia bwana. Kwa hiyo sio swala la kukumbuka kama ndo kwanza analisikia. Unapozungumza kukumbuka ni kwamba jambo limeshatangulia, sasa linatakiwa lirejeshwe upya, lifahamike. Namba 5, kuibua maarifa. Hasa Ibn Sina amesema kuibua maarifa. Kuibua vile vile kunaleta maana, sio? Kinachoibuliwa ni kitu ambacho kipo tangu awali, kwa kinaibuliwa. Kuamsha nuru, nuru ya akili. Kuamsha maana yake ni hiyo hiyo, kwamba kipo kitu sasa kinaamshwa. Ningeomba mueleze mama achukue hatua zaidi ya hiyo ili tusipate disturbances tafadhali. Pengine hasikii sauti yetu pia sisi. Kwa hivyo kuamsha nuru, kinachoamshwa ni kitu kipo kimelala, sasa kinaamshwa. Tuko pamoja hapo? Alafu kuna lugha iliyotumika vile vile na ya nani? Abu Hamid al-Ghazali. Ametumia lugha gani? Amesema kufichua ukweli, kashfu shay, kufichua. Maanake kinachofichuliwa ni kilichojificha. Kitu kimejificha sasa kinafichuliwa. Nataka tuelewe kwamba kuna kitu kilichojificha ndani ya maumbile yake. Elimu kazi yake ni kukifichua kikawa wazi. Tuko pamoja hapo? Kimejificha, kinafichuliwa. Sasa tukija kuzungumza mbinu za elimu, maana yake ni mbinu za kufichua kile kilichojificha. Yaani utumie mbinu gani utibue kilichojificha ndani ya mwanadamu ili apate ufahamu, apate uwezo, apate maarifa. Kufichua. Alafu kuna kuchochea hazina. Imamu Ali anasema liyuthiru dafainal uquli, ili wachochee na kuzitibua zitoke zile hazina za akili. Kwa mfano, wewe una moto, unataka ule moto uwake zaidi, unaufanyaje? Unatafuta kitu cha kuupepea ule moto ili uwake zaidi, sio? Lakini moto ulikuwepo haukuwepo? Upo. Lakini pengine usikusaidie kupika wala usikusaidie kuota kama huja uchochea. Kwa hiyo kuuchochea ni kuhakikisha kwamba miale yake inakuwa zaidi, alafu faida inakuwa kubwa zaidi. Muhimu sana tuelewe hizi maana. Mara nyingi hakuna maana ya kuleta tu maana ya elimu ni hii, lakini kusanya zile maana zote zilizosemwa, utizame maeneo gani zinakutana, utizame jawamiul mushtarak, maeneo ambayo ni common. Sasa haya maneno tumeyaona, alafu tumeona maneno mengine ufahamu, tumeona maneno mengine maarifa, tumeona maneno uelewa, nuru, moyo, uwezo, tumeona akili, tumeona ukweli, tumeona hazina, ambayo ukiyatizama hayo yote utayaona yana uhusiano. Na ndio huko tunapokwenda tuna haja sana ya kuonyesha kwa mfano uhusiano baina ya moyo na akili. Mambo yalikuwa yakizungumzwa hapa, moyo na akili zina uhusiano gani?
Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme inna sam'a wal basara wal fuada kullu hulaika kana anhu mas'ula. Inna sam'a wal basara wal fuada, wanasema moyo, kullu ulaika, vyote hivyo, kana anhu mas'ula. Lakini kabla hicho kipande cha aya imeanza nini? Wala takfu ma laysa laka bihi. Kwa hivyo hivi vinahusika na ilmu. Tumeelewana? Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Kwa hivyo masala ya ilmu yanahusika na sam'a na basar na fuad. Tuko pamoja? Macho, masikio, moyo vinahusika sana. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Nadhani mpaka hapo tuko pamoja. Sasa turudi katika jambo ambalo tumewaahidi wengi, na hapa ndio wenzetu wanasema connection, ndio mahala pa kukutana sasa, ndio ule uzi mwembamba, ndio lile swali liloulizwa jana vile vile katika hikma za kusujudiwa Adam ambazo sisi hatujazieleza makusudi wakati ule. Kwa nini alisujudiwa? Ni sajida ya sampuli gani? Hapa nataka tuende taratibu kidogo, na tuna maswali ya kuuliza kutibua maarifa kwa lugha ya somo letu. Swali la kwanza ambalo nataka niliulize, kwa hakika nimeona ni swali muhimu na nimelifikiria nikaona nikiliuliza kila mmoja ana majibu yake. Swali hili, nyie mnaonaje lau kama Ibilisi angekubali kumsujudia Adam, hali ingekuwaje? Swali narudia, lau Ibilisi angekubali kumsujudia Adam, hali ingekuwaje ya maisha yetu? Naam, tafadhali.
Kwanza mimi nafikiri lengo la Mungu lingekuwa tofauti na lile alilokuwa amekusudia,
Taban kweli, lakini sisi tufanye iftiradhan amemsujudia.
Mimi nafikiria kwenye hilo, kwanza Mwenyezi Mungu alitaja malaika.
Kwa ufupi, tuko katikati ya darasa.
Hiyo sio malaika. Kwa hiyo.
Sio mara hamjaenda kwenye majibu. Sasa na ahsante, bismillah.
Mimi nadhani kwamba kwa sababu Ibilisi ni wa kutupoteza, basi tusingempotea.
Haya, huo ndo muradi wa Mungu, lakini kuna maswali yanaitwa iftiradhia. Tujalie kwamba imekuwa hivyo. Sijui kama mnanielewa.
kwamba amemsujudia.
Kamsujudia Sheikh Yahya.
Kusingekuwa na challenge duniani.
Ahsant, hilo ndo jibu. Hilo ndo jibu. Iftiradan Ibilisi kamsujudia Adam, pangekuwa na changamoto kwenye maisha yetu? Yasingekuwepo. Sasa nini maana yake? Tusikilizane vizuri. Kwa hivyo Adam kwanza, je, alisujudiwa yeye kama Adam? Kwa lugha nyingine, hal kana sujudu li Adama au lilinsania? Kusujudia kulikuwa kwa Adam au kusujudia ubinadamu? Kwa hivyo sio Adam peke yake alisujudiwa, sio? Bali ni sisi sote. Wewe unakubali kwamba ulisujudiwa wewe? Nataka tuelewane sasa. Kwa hivyo tulisujudiwa na malaika. Sasa suala linakuja, kwani ni sajida gani hiyo? Ndio suala hapa. Je, tuliabudiwa? Majibu ni kwamba hatukuabudiwa. Hiyo inaitwa sajidatu takrimi, ni sajida ya heshima, sio? Lakini ni ya heshima vipi? Tumejuaje? Hatujajua kwa aya laqad karramna bani Adam. Tumejua kwa aya tulioanza nayo. Mungu anasema qala, Ibilisi alisema hivi, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, araaitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yaumi alqiyama la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Umeona Mwenyezi Mungu huyu ulomtukuza juu yangu mimi. Kwa hivyo ile sajida ni sajida tu at-takrim. Kwa Kwa maneno ya nani? Ibilisi mwenyewe. Ibilisi yule baba mashetani. Maana Ibilisi ni jina lake, na Ibilisi sio jina baya. Falamma shatana asbaha shaytana. Na shatana alitoka nje ya mstari, si ndio? Fafasaka an amri rabbi, alitoka katika amri ya Mola wake. Alipotoka maanake shatana, fa asbaha shaytana. Sasa huyu Ibilisi jina lake ni hili, kama vile ambavyo Adam ni jina lake. Alipata sifa ya ushaitani baada ya kupetuka amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alitoka katika mstari wa Mungu akaitwa shaitani. Kisha ana dhuria yake kama ambavyo Adam ana dhuria yake. Sasa aya hii ya Qur'ani ni maneno ya Ibilisi aliposema qala araaitaka hadha alladhi karramta alayya. Unaona Mwenyezi Mungu, huyu ambaye umemtukuza juu yangu, umempa heshima juu yangu. Kwa hivyo ile sajida ilikuwa ni nini? Ya heshima. Hiyo namba moja. Haikuwa sajida ya kuabudu. Lakini nukta ya pili ni nani aliamrisha kwamba Ibilisi asujudu pamoja na malaika? Ni Mwenyezi Mungu. Unapotekeleza kitendo kile unamtii nani? Unamtii Mungu, humtii Adam, sio? Kwa hiyo kama unamtii Mungu, hiyo ni ibada ya nani? Ni ibada ya Mungu, sio ibada ya kumwabudu Adam. Kwa pale umemfanya kitendo kile kwa kumtii nani? Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana yule ambaye hakumtii Mwenyezi Mungu na ambaye ni nani? Ibilisi, alipata adhabu hiyo, kwa sababu alitakiwa atii. Na mara nyingine maswali yetu yanakuwa ya kumtetea Ibilisi bila kujua. Imekuwa wakati yeye ni katika malaika, yeye ni katika majini, kwa nini aingie? Nyie mmeona mahali Ibilisi anasema sihusiki? Kama Ibilisi mwenyewe kaelewa kwamba anatakiwa, wewe unamtoaje? Yaani makamu yake yeye mwenyewe alitambua kwamba yeye ameingizwa katika amri hiyo. Ndio maana Mungu anasema idh amartuka, akasema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kwa hiyo Mungu alimwamrisha na yeye idh amartuka, ma manaka an tasjuda lima khalaqtuhu, au idh amartuka. Aya tunaikumbuka, nilipokuamrisha sema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kwa hivyo yeye aliingia katika amri na wala hakuwa na tashwishi yoyote ya kumfanya hisi mimi sihusiki. Hapana. Tuendelee. Sasa nukta ya muhimu tuelewe hapa ni kwamba aliyesujudiwa sio Adam peke yake, bali ni Adam na kizazi chake, bali ni ubinadamu umesujudiwa, ni mimi na wewe. Kwa lugha nyingine, mimi na wewe tumeheshimiwa, eh? Na majibu yetu ni haya kwamba lau kama Ibilisi ange sujudu, basi pasingekuwa na changamoto tulizokuwa nazo, asingetupoteza. Kwa sababu gani? Hapo ndipo napotakia tuanzie. Unadhani ni kwa sababu gani? Sasa tufafanue. Hivi hii dunia hivi ilivyokuwa ina mambo mengi sana yanayojiri, sio? Mvua zinanyesha, watu wanazaliwa, wengine wanakufa, bahari inakupwa na kujaa, eh? Sio hivyo jamaa? Jua linachomoza, jua linazama. Hiyo ni lugha tu ya kuchomoza na kuzama, lakini jua huwa halichomozi wala halizami, sio kisayansi, lakini katika lugha ya kawaida, eh? Linachomoza, linazama. Na vyote vinavyofanyika hivi ni tadibiri, ni mambo yanakwenda. Yani kuna administration kubwa hapo na management, eh? Ya kwamba mambo yanakwenda. Simeona mvua imenyesha kipindi kirefu, usiku wote mvua inanyesha, sio? Na Mwenyezi Mungu anasema ala kulli shay'in shahidi, anashuhudia kila kitu, eh? Lakini kazi hii anaifanya nani? Kazi hii anaifanya nani? Mwenyezi Mungu. Kupitia nini? Kupitia nani? Ahsant, kupitia malaika. Labda tukisoma aya tunazozifahamu zote, kwa mfano katika Suratul Dhariyat tunaifahamu, sio?
Au suratu hata An-Nazi'at, Mwenyezi Mungu anasemaje? Anaapa, lakini anaapa kwa nani? Tizama mtiririko wa aya, wan-nazi'ati gharqa, anaapa kwa viumbe ambavyo vinatoa roho kwa nguvu. Lakini mpaka aya ya 5 anasema falmudabbirati amra. Ni nani hawa almudabbirati amra? Kwa hivyo ndio wanaoendesha mambo, ndio maana mudabbirati amra, si ndio jamaa? Naziati ni wale wenye kutoa roho kwa nguvu, lakini wanazitoa kwa nguvu kwa nani? Kwa viumbe waovu. Sio kila kiumbe anatolewa roho kwa nguvu. Kiumbe akiwa muovu, roho inatolewa kwa nguvu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mpaka kufikia aya ya 5 anasema fal mudabbirati, anaapa kwa malaika wanaoendesha mambo. Kwani anaitoa roho nani? Si malaika. Anayeandika amali zako nani? Si malaika. Wanaosimamia mvua kunyesha ni si malaika. Hata ukitaja asbabu za kisayansi, lakini vile viumbe ambavyo havina uwezo wa kutenda vyenyewe, nani yuko nyuma yake? Mpaka hapo tuko pamoja. Sasa kama hivi vinavyoendesha kila kitu vimesujudu kwa ajili ya mwanadamu, maana yake nini? Maana yake vimeonyesha taa na heshima. Na ilmu inahusu nini? Hivi vitu vyote. Ndio unaona kwamba maana yake kusujudiwa kwa Adam na kusujudiwa kwa binadamu, maana yake ni kukiri uwezo wake wa kuvifanyia mambo kupitia yule ambaye ndiye anayevisimamia. Kama anayesimamia tayari alirukua akasujudi. Ndio leo utaona mwanadamu upepo ana uwezo wa kusafirisha, akatengeneza kifaa cha kumsafirisha masafa ya mbali, kwa sababu anayesimamia kazi ya upepo alishamsujudia. Hii nukta muhimu mnaifahamu, ndio nasema huo uzi mwembamba huo tumeuona, sio? Kwa hivyo moja katika hikma za kusujudiwa kwa binadamu ni kule hii nature kuwa rahisi katika mikono ya mwanadamu, kwa sababu anayeendesha mudabbirati amran tayari wamekubali kumsikiliza na kumtii na kumsujudia. Ndio leo mwanadamu sasa. Siku moja tulikuwa Dar es Salaam kule katika semina ya vijana wa universities, tulipomaliza kuzungumza wakauliza maswali. Katika maswali ilikuwa ni kwamba inawezekana mwanadamu akaenda kwenye jua? Majibu yetu yalikuwa ni kwamba ndiyo, inawezekana. Sasa hivi haiwezekani, kesho inawezekana. Mwanadamu ni kujua tu kiwango cha joto kilichokuwa ndani ya jua, alafu kufahamu anaweza kutengeneza vyombo gani vinavyokabiliana na hali hiyo, akafika. Kwa sababu jana mwanadamu hakutarajia kwamba anaweza kwenda angani huko ambapo hakuna hewa ya oxygen, hakutarajia, sio? Lakini baada ya muda ameweza kwenda, akajua aende vipi afike kule japokuwa hakuna oksijeni. Kaannama yas'adu fi sama, yani Mungu anasema hivi, man yuridillaha an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, yoyote anayemtaka Mungu amuongoze humkunjulia kifua chake kwa ajili ya Uislamu. Wa man yurid an yudhillahu, na yule ambaye amefungua milango ya kupotea, yaj'al sadrahu dhayiqan haraja, atakifanya kifua chake kibane kiwe kizito. Lakini Mungu akasema kiwe kizito vipi? Kaannama yasaadu, kama vile anapanda katika masafa ya mbali. Sasa wakati huo inasoma aya hii watu wasingefahamu maana yake, kwamba ukipanda masafa ya mbali kifua kitakuwa kizito. Kwa nini? Hakuna hewa ya oxygen, hutoweza kupumua, sio? Lakini je, leo hawaendi? Si wanakwenda watu, wanakwenda na vifaa na wanapumua kama kawaida. Haya, mwanadamu akiwa chini ya bahari huko hawezi kupumua, lakini si amekwenda? Kwa hivyo tukisema possibility, uwezekano, majibu inawezekana. Lini na vipi ni issue nyingine. Ndio maana Said Muhammad Ash-Shirazi Ar-Rahil katika fiqh yake miaka hiyo tukisoma ya 80 alikuwa na masail Almutajaddida au alhaditha. Alikuwa akizungumza hivi, ikiwa itatokea kwamba mtu amekatwa kichwa chake kikaunganishwa kwa mtu mwingine na yule mtu akaendelea kuwa hai, hukumu yake itakuwa ni ipi? Atakuwa ni yule mwenye kiwiliwili au mwenye kichwa? Sasa swali linaulizwa, mbona la kipumbavu? Na akatoa hukumu. Lakini ni kwamba inawezekana, haiwezekani? Majibu, inawezekana. Lini na vipi ni ishu nyingine, ni swala la wakati, sio? Wakati huo inahitajia hukumu kwamba huyu tumuhisabu ni yupi, ni mwenye kiwiliwili au ni mwenye kichwa? Sasa leo watu washaanza siku nyingi taban kwamba watakutoa figo, Mungu akuepushe na hilo, lakini ndio umeugua, inabidi utolewe figo uwekwe nyingine, utatolewa utawekewa nyingine, sio? Na viungo kadha wa kadha tayari binadamu vinabadilishwa vinawekwa nyingine, sio? Na mwanadamu anaendelea, anakuwa hai, anaendelea. Sasa wakiendelea na hivyo mpaka wakafikia kichwa, hatujui, sio?
Maanake moyo wanafanya.
Naam, moyo wanafanya figo za mwanadamu na mambo ya miguu na nini, hayo ni vitu vingine, sio? Sasa suala ni kwamba inawezekana, haiwezekani? Majibu, inawezekana. Sasa nukta yetu ya msingi ni ile ile. Kwa hiyo tumeelewa moja katika hikma za kina kabisa za kusujudiwa kwa Adam, lakini tumeelewa kwamba sio Adam peke yake, mwanadamu sisi tumepewa heshima, tumepewa nafasi ya elimu, lakini kuna ushahidi gani kwamba ni kweli sisi tulihusika katika sajida ile, tulihusika katika heshima ile? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anathibitisha, anasema walaqad khalaqnakum, hakika tumekuumbeni, tulikuumbeni, thumma sawwarnakum, kisha tukawapeni umbile na sura na nini, eh? Kisha Mungu anasema thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam. Unaonaje hiyo aya? Khalaqnakum, tulikuumbeni, thumma sawwarnakum, tukakupeni umbile na sura, thumma qulna lilmalaikati isjudu, kisha tukawaambia malaika msujudieni Adam. We upo haupo? Si Mungu kasema khalaqnakum, tulikuumbeni, thumma sawwarnakum, yani ni hatua hizo. Baada ya hapo aliyekuwa akiumbwa ni nyie, ndio maana mnaitwa Bani Adam. Mfano ni huu huu wa kichwa, masikio na nini na kutembea na miguu miwili, sio? Ndio huu huu mfano tulokuumbeni, na ni sura hii hii. Alafu tulipomaliza tukawaambia malaika msujudieni Adam, wakasujudu. Kwa hivyo sote tulipitia mchakato huo, lakini tukiwa katika mgongo wa nani? Wa baba yetu Adam, katika sulbi ya baba yetu Adam. Sasa kumbe maana yake sasa, hiyo ndo khitamu humisku. Kumbe maana yake ni kwamba sisi sote tumeumbwa na vichocheo vya ilmu na hazina ambazo zinatakiwa zitibuliwe. Ndio tumeona katika maana ya ilmu, sisi elimu tunayoichukua ni kwenda kuchochea mahala fulani, kuna vyombo viko tayari, vile vyombo ndio vya ilmu, lakini vinahitajia kutibuliwa, kuamshwa, kuchochewa, kufukuliwa, kufunuliwa. Kisha baada ya pale mtu anakuwa na ufahamu, anakuwa na uelewa, ana elimu. Kumbe basi tulipokuwa tukisoma zile aya, khitamu yake ilikuwa ni hii. Aya zipi? Zile zinazosema Mwenyezi Mungu khalaqaka fasawaka faadalaka. Katika khalaqaka, sawaka, adalaka, amekuwekea viungo na nyenzo za kupata ilmu ambazo hajaziweka kwa mnyama, hajaziweka kwa malaika, hajaweka kwa kingine. Yani malaika ana ilmu, lakini ilmu yake ni kile alichopewa kwa mujibu wa kazi yake, sio? Hawezi kutibua akaongeza akapunguza. Yuko pale pale, hapigi hatua mbele wala harudi nyuma hatua. Kama kazi yake ni malaika wa kutoa roho, kazi yake ni ile ile, hana la ziada la kubuni. Lakini sasa huyu mwanadamu ndio katika hikma zinazosemwa, kwani hawa malaika walijuaje kwamba atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima? Walijuaje? Wengine wanajibu wakisema Kuna viumbe waliishi kabla hapa, tuliacha hilo, tulidokeza. Wengine wanasema tabiatu ya matiri walioumbwa nayo yanayo ardhi iko chini, ina sifa za kuwa chini. Ardhi ni kitu duni, ni kitu ambacho kinashusha chini, lakini mwanadamu huyu ameumbwa na kitu ambacho kinatoka juu, nacho ni roho, na kinachotoka chini, nacho ni udongo. Tumeelewana? Kile kinachotoka juu kazi yake ni kumpaza aende juu, na hiki cha chini kazi yake ni kumdidimiza ashuke chini. Inategemea yeye atafata kile cha kinachompaza au kinachomshusha. Kwa lugha nyingine, anakabilia ya kupanda na anakabilia ya kuporomoka. Kwa hivyo kazi ya Ibilisi ni nini? La ughwiyannahum ajma'in, la udhillannahum. Ukiona ahadi yake kila alipozungumza ametumia nuni taukidi, eh? Na nuni taukidi ni nuni ya kutilia mkazo, na pale kuna kiapo kilichojificha, eh? Yani wallahi la aghwiyannahum, la ughwiyannahum, eh? Kuna kiapo kimejificha kwamba ameapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba atawapoteza. Lakini kuwapoteza maana yake nini? Tutakuja kuyaona huko mbeleni kwamba kama ilmu imemfanya mwanadamu awe na heshima, imemfanya awe mtukufu, kitakachomporomosha mwanadamu nini? Ni jahlun. Ndio yale ya dhaluman jahula, tutakuja kuyaona vizuri. Kwa hiyo ujahil unamporomosha. Kwa hivyo Ibilisi kazi yake kubwa ni kumsindikiza katika nini? Jahlun. Na jahlun inamporomosha, haimkwezi mwanadamu huyo huyo aliyepewa ilmu kubwa. Mungu anasema dhaluman jahula, anaweza kuwa ni mjinga wa kupindukia, sio mjinga tu, lakini pale ambapo kibla chake kitakuwa ni sheitani, akamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani leo tutakomea hapa. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala.